Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo mengine wala hayaletelezwi na majaji au mahakimu, yanaletelezwa na vyombo. Unakuta kesi inatakiwa kupelekwa mahakamani, haipelekwi haraka. Inakuta kesi inatakiwa kufanyiwa upelelezi, jeshi la polisi hawapelelezi haraka. Na ndio maana kuwa na mahabusu wengi katika magereza yetu si sababu ya mahakimu au majaji. Sababu kubwa ni kwa hawa wengine ambao wanashindwa kuchukua wajibu wao. Kutoka 17,800 na kitu leo wamebaki 12,000, na mahabusu mpaka leo mahabusu 17,000. Pamoja na malalamiko yaliyopo, sina budi kuwapongeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kazi kubwa mnazofanya. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza zimamoto kwa jitihada mnazofanya za kukusanya mapato, ambapo katika kipindi cha miaka 4 iliyopita mmekusanya takriban shilingi bilioni 73 na 264. Kwa hiyo kazi yenu sio kuzima moto tu.
Fedha kuhakikisha kwamba huduma za mahakama zinaboreshwa ili kuwafikia wananchi wote nchini. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwamba serikali unayoiongoza itaendelea kutoa rasilimali fedha na vitendea kazi muhimu kama vile vyombo vya usafiri ili kuwawezesha kukamilisha utekelezaji wa mpango wa mahakama wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu. Utekelezaji wa mpango huu unatarajia kugharimu shilingi bilioni 267 sawa na wastani wa shilingi bilioni 54 kila mwaka ili kuwafikia Watanzania wote.
Vya zimamoto na uokoaji, vituo 45 vipo mijini, vituo 25 vipo katika viwanja vya ndege na vituo 23 ni katika hadhi za ofisi za kutolea elimu ya kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika wilaya. Jitihada zinaendelea ili kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji katika ngazi ya wilaya, ambapo kwa sasa tayari tumeshafungua ofisi za zimamoto katika wilaya 17 na jitihada za kufungua ofisi zaidi katika wilaya mbalimbali nchini zinaendelea. Lakini pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limesaini hati ya makubaliano na kampuni ya Rob Solution yenye makao yake visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupata mkopo wa euro milioni 408 kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali kwa nchi nzima. Lengo ni kuhakikisha Jeshi la Zimamoto linakuwa na vitendea kazi vya kisasa vinavyotosheleza.
Sisi kama wakazi wa Chato tulikuwa tunahangaika, mahakama zingine zilikuwa mbali, Bukoba, Biharamulo. Tunamshukuru ametusaidia. Watu wengine tulikuwa hatuna uwezo wa kupanda gari kwenda kusikiliza ndugu zetu walio mahakamani.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais namshukuru sana kwa kutuondolea usumbufu, mahakama kutuzindulia hapa, kuwepo hapa, kwa sababu tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana. Kweli hapo nampa support na nampa shangwe kubwa sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.